Kila mtu huishi kulingana na malengo na ndoto zake ambazo anaamini siku moja zitamfikisha mahali pazuri alipo na dhamira napo. Lakini ndoto za kusaka mafanikio kwa njia za mkato zinaweza kuwa jinamizi baya au zombi la kuangamiza maisha yako. Susan Michael maarufu Pretty Kind ni mwanamke mrembo ambaye alibeba ndoto za kuwa msanii mkubwa nchini Tanzania. Hata hivyo, kinyume na matarajio, ndoto haikutimia. Akajikuta ameghilibiwa na kuingizwa kwenye biashara hatari ya ngono.
Nikaenda kwenye ofisi mbalimbali nikiwa nikiomba msaada, lakini kila ambaye nilikuwa nikimwambia anasema una wazo zuri, una kipaji, lakini nilikuwa nakosa msaada. Nilikuwa nakutana na watu wa design tofauti tofauti. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 nikuja Dar es Salaam mara ya kwanza. Kuna mtu ambaye aliniahidi kunisaidia kwa sababu ya sanaa. Nilipofika hapa, lakini yule mtu hakunisaidia. Mwisho wa siku alisha tu kunitumia, yani kunilagai, mwisho wa siku yule mtu hakunisaidia.
Domo pana la mtandao huu likazidi kummeza. Kufumba na kufumbua, Susan akajikuta kwenye taifa la mbali barani Asia akiwa akatumbukia kwenye mtego asiyomudu kutoka ndani yake.
Nikajua baba ukienda kule unapata baba boyfriend mmoja, kwa sababu ukisikia India unajua kuna maisha mazuri sana. Niliposikia vile nikasema basi mimi naomba niende, utaweza nitaweza, kusanya ni hivyo. Basi nikafanya mchakato wa passport. Nakumbuka siku hiyo nilienda kwa mteja the first time, sasa customer. Nikaagizwa nikaenda. Nilipofika kule mazingira mtu alikuwa ananitreat, ananitukana this this. Nikasema kwa nimefuata nini huku?
Ni biashara isiyojali utu na wengi hulazimika kujitoa fahamu kupitia ulevi au dawa za kulevya.
Kule kwa siku unatakiwa ufanye ile biashara ile. Yaani unaweza kwenda sehemu kuna wanaume watano, wanne. So, kila kiafu sasa nikaambiwa huwezi kukaa huku, lazima unywe pombe ili akili yako yani usifikirie. Watu wanavuta bangi, vitu kama hivyo, ni vitu vingi sana. Wengine wakawa wanakufa, unaona.
Ni msanii anayetambuliwa na Baraza la Sanaa. Kutokana na kukiuka maadili mitandaoni, baraza lilimweka karibu kiushauri.
Mimi na kipaji. Kipaji changu pekee naona kama vile hakitoshi. Nishatumia kipaji changu naona kama vile sifiki pale kama nifike. Kufungia miezi 6 kama nisifanye kitu chochote kuhusiana na sanaa, wala nisiposti picha yoyote kwenye mtandao wowote.
Tumekuwa naye karibu, tumekuwa naye kwa maana ya kumjenga kiakili na kumfanya tasnia yake iende kusonga mbele zaidi, na baadaye tuliona kwamba kuna mabadiliko chanya ambayo kwa msanii huyu alikokuwa anafanya mara ya kwanza kazi zake na sasa alivyo.
Baada ya dhoruba hizo na ushauri aliopata toka BASATA, Susan kaanzisha duka la mavazi na urembo, kichwani akiwa na ndoto njema. Hapa anatoa wito kwa asasi zenye kujihusisha na kupinga ukatili na manyanyaso dhidi ya wanawake.
Ninaomba sana mtu yoyote ambaye yuko tayari anashughulika na masuala ya wasichana, viongozi, mtu binafsi, mimi nipo tayari kufanya naye kazi. Niko tayari kufanya kazi na mtu, hata kama niko tayari kufanya kazi ili tu kizazi chetu tuweze kukiokoa. Sio nchi Tanzania pekee yake, nchi nzima. Biashara haramu ya ngono inawezekana isiwepo kabisa, ila tukisimama kwa kutupitia wale watu ambao waliopitia na kupitia zile njia na kuweza kuongea na jamii, inawezekana tukaweza kukomesha kabisa.